Okay, naomba ujitahidi sana kuelewa hii concept. Watu wengi sana tunaimisi hii point. Naomba unifuatilie taratibu, unisikilize kwa makini, kwa makini, kwa makini. Watu wengi tumeshindwa kuyapata tunayoyataka kwa kukosea hiki kitu. Very important. Nikikwambia very important nielewe. Ni hivi, kila unachokiona kwako, tabia zako, mitazamo yako, hulka yako, yote ni zao la programs. Kuna program zimetengenezwa, umezitengeneza wewe mwenyewe na ziko installed, zimehifadhiwa ndani mwako. Hizi program zimetengenezwa na makuzi yako, vitu ulivyojifunza, vitu unavyojiambia na vitu vyote vinaenda, ukikisharudia mara nyingi kinatengenezwa, kinakuwa program ambayo inajiendesha yenyewe bila utashi wako, involuntarily. Hizi program zote kama unavyoona simu nyuma yake kuna program, ukiona screen ya kompyuta nyuma yake kuna program, kila kitu kuna program ambazo zinaifanya hicho kitu kiendelee kuwa hivyo. Namba moja. Namba two, hizi program ziko wapi? Hizi program zinahifadhiwa kwenye sehemu inayoitwa subconscious mind ama nafsi ama soul. Point namba mbili. Point namba tatu ambayo ndo nataka uikamate vizuri. Kuna mfumo wa uandishi wa hizi program kwenye hii subconscious mind. Ni kama kitabu fulani hivi ambako unaandika. Zipo kanuni nyingi sana za kuandika programs kwenye hii subconscious mind, na zipo kanuni nyingi hii subconscious mind huwa ina install hizi program. Sasa hii kanuni moja ambayo watu wengi hatuijui hii kanuni, imetumaliza watu wengi sana. Hii part ya ufahamu wako, hii subconscious mind, moja ya kitu ambacho haina uwezo nacho, haiwezi kutofautisha personalities. Yaani ikipata experience fulani haijui kwamba hii experience inahusiana na Elibariki au na kitu kingine au mtu mwingine asiye Elibariki. Sijui nielezeje? Yaani ni hivi, yenyewe ina sense zile emotions, umenielewa? Kwa hiyo nikichukia haiwezi kutofautisha hii chuki ni Elibariki huyu au ni chuki ya mtu mwingine ambaye sio Elibariki. Kwa mfano, nikiwa namchukia mtu mwingine, kinachokuwa registered kwangu mimi ni chuki. Subconscious mind hairegisti kwamba hii ni chuki, sio Elibariki anamchukia John, Elibariki anamchukia Hamisi, Elibariki anamchukia Fatuma, Elibariki anamchukia Anna. Yenyewe inairekodi kama chuki. Sawa. Sasa hiki ni kitu very important. Kinachotokea ni nini? Kuna vitu unawafanyia watu alafu wewe unafikiria madhara yake yanaenda kwao. Kwa hiyo kama unasema maneno mabaya kwa watu, subconscious mind yako inaregister maneno mabaya, lakini haisemi hili maneno mabaya haya sio Elibariki hajajisemea yeye mwenyewe, amewasemea watu. Kwa hiyo si hifadhi. Hapana, subconscious mind yako haiwezi kutofautisha hizo personalities. Naomba unielewe vizuri vizuri. Kama hujaelewa uliza maswali hapa chini. Umejilaani bila kujua, umejitukana bila kujua, umejinenea vitu vibaya ukidhani unawanenea watu. Na ndio maana unaona kadiri unavyofanya vitu vibaya, unavyonenea watu vibaya, unavyowatakia watu wasifanikiwe, unavyowachukia, unavyotengeneza chuki kwa watu, ndivyo unavyoharibu mambo yako. Yaani vinajimanifest kwako. Kadiri unavyofanya mema kwa watu, unavyowatakia mema vibaya, unapowashukuru, unapowasemea vitu vizuri, unapoombea mafanikio, subconscious mind yako inarejista kwako. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa, hebu nyosha mkono. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo hiki ni kitu very very important. Watu wengi tumejifungia makufuli kwa mikono yetu wenyewe bila kujua kama tunafanya hiki kitu.
Na hivi vitu vimeanza kujimanifest kwenye maisha yetu bila kujua kwamba ni sisi wenyewe tunapanda hiyo mbegu kila siku. Si kama unanipata? Ndio maana ninakualika sana kwenye hii training ambayo ninaianza Jumatatu, itakayokusaidia kufungua hili geti, kwa sababu haya mambo unayo deposit huku ndani, kinachotokea ni nini? Yanatengeneza blockage kwenye soul yako na spirit yako iko free. Haya yote tunaosema yamejideposit hayako kwako kama spirit, lakini wewe kama spirit unahitaji body ili uweze kuoperate duniani kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa mwili una kanuni zake, wewe hauna namna utakwepa huu mwili. Umenipata vizuri eh? Yaani ni sawasawa na mtu ambaye anataka gari liende, lakini gari kama halina matairi haliwezi kwenda. Nia yako ya kutaka kwenda peke yake halitoshi. So this body is like a car, na sisi kama roho ni kama madriver wa car. Kwa hiyo tunahitaji ili gari liwe na grease, liwe na mafuta ili liweze kwenda, taa ziwake ili liweze kwenda. Utashi wako tu hautoshi kulifanya gari liende. I don't know if you're following. Well, my point ni kwamba moja ya blockages zinazotokea kwenye system yetu, matakataka tunayoingiza kwenye system yetu ni hiki kitu. Na hii program inayoanza Jumatatu ambayo nimesema kama offer, huwa ni program expensive sana. Ni program karibia wiki 2, utakuwa na mimi tukiwa najifunza. Kuna lecture zaidi ya 50 humu ndani, videos tupu, na tutakuwa tunajifunza, tunabadilishana mawazo. Ni training na therapy, soul cleansing program ninaifanya kuanzia Jumatatu, na nimesema kila mtu atachangia, kwa sababu tunatumia nguvu ya umoja, kila mtu atachangia shilingi 10,000 tu. Yeah, kwa hiyo text kwenye namba yangu ya WhatsApp, iko pia kwenye profile, niambie program, alafu nitakupa utaratibu wa namna ya kujoin. It's one of the powerful program. Wakati unawalaani watu, usichojua ni kwamba unajilaani mwenyewe. Naomba uikamate hii, alafu fundisha jirani zako, fundisha watoto wako, fundisha na watu wengine, itabadilisha maisha yao. Thank you so much. May God bless you. Tena.